Oh, habari zenu waandishi wa habari. Mimi almaarufu naitwa Gigi Money, lakini naitwa Gift Stanford ndio jina langu. Nimewaita hapa nikiwa na bosi wangu, wengi mnamfahamu Diki. Ningependa kwanza kumtambulisha, aitwa Dickson Sound. Ni mkali kabisa wa mambo ya engineering, covering, magari ring and everything. So hebu kwanza tajiri ongea, mimi simalizi. Karibu. Dick Sound ndo huyu. Kimo kidogo hela nyingi. Karibu tajiri.
Kwa jina naitwa Dickson Mwikombe alimaarufu Dick Sound, ni mmiliki wa Dick Sound Mall. Tumeona tumuite Gigi kwenye kuwa balozi wetu ambassador kwa kutokana na hali yake ya kuwa kivutio cha watu wengi wanamfuatilia. Kwa hiyo tumeona miaka yetu 20 tunatumia nguvu nyingi kufanya kazi. Siku hizi vitu vingi vimeenda kimtandao zaidi. Kwa hiyo Gigi ana ushawishi, watu wengi wanamfuatilia, na ukizingatia hata magari tunatengeneza 90% wanawake ndio huwa wanawashawishi hata kununua gari. Mwanamke anamshawishi mume wake, nunua gari hii, funga siti hii. Kwa hiyo ndio kasema Gigi anatufaa kuweza kulipeleka gurudumu hili mbali kabisa.
Kabisa. Ndio.
Naam.
Ndio. Umemaliza?
Yes.
Ah. Jamani, kwa unataka niendelee hapo? Okay, mimi kwanza naomba nichukulie nafasi hii kama baraka, tutoe ujuaji, tutoe anavyoongea tajiri mitandao tu, kweli nina nguvu ya mtandaoni, lakini hii ni baraka. Hii ni nafasi kubwa na kushukuru tena. Mkono wako sio kushika. Kwa sababu ukiongelea mastaa tuko wengi na tuna ushawishi, kila mtu anajua mwenyewe na mbinu zake anazozitumia kwenye kumvutia mtu au mteja. Maana mimi ni bidhaa, namvutia mteja ambaye ndio mteja wangu Dick Sound, na ana wateja wake anahitaji mimi niwafikishie ujumbe kuhusu yeye. So actually Dick Sound, kabla sijaenda mbali, gari yangu mmeziona, yani gari zangu mmeziona nikiwa kama balozi mpya. Gari yangu ni aina Harrier mpya ambayo mimi ilikuja ina muundo wa funguo, lakini mpaka nilipokaa na nyinyi nitaipiga starter na simu. So anaweza kuibadilisha gari kutoka kwenye muundo wa funguo na kuweka kwenye muundo wa push to start na kutumia simu. Watu sisi ni walevi, tukubaliane hapa, mimi ni mlevi. Kitu ambacho nikishalewa nataka kuchukua simu za kazi. Cha kwanza mimi kipimo changu kinakuwa simu. Simu ndo funguo, simu ndo hela, simu ndo mawasiliano, simu ndo kitu muhimu. Kwa hiyo kama huduma hiyo inakutatiza, ulijua nchi za nje, Dick Sound inapatikana na nitakuwa tayari kwenye kuipromote na kuwaelezea na umuhimu wake, na nitawaonyesha gari yangu pia nikiwa naifanyia mambo hayo ya shaka brush shaka shina hania jini da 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 da. You know. So make sure unakuwa na hii place mpaka tunamaliza. Kingine ni kwamba Dick Sound ni kampuni yenye miaka 20 kama alivyosema mwenyewe, lakini ukirudi kwangu mimi najisikia mwenye bahati. Wewe miaka 20 mtu hajawahi kuwa na balozi, kasimama wima kidedea. Leo kaona Gigi anafaa kusimama na kampuni kwanza. Yeah, it's very big, sichukuli poa. Ah, muone picha yangu wewe Zamiri utakukata mshahara. Mmeniona? Mmeniona pale? Kwa hiyo it's like hiki ni kitu kikubwa na sio balozi wa Dick Sound tu, ni balozi wa makampuni makubwa makubwa. So kama una kampuni kubwa kubwa, kama over kubwa kubwa, big big. Nitakusifia wewe. Huyu sio danga, huyu ni bosi wangu. Hawezi kuwa danga. Wadada hamkawi kuja hapa na magari yenu. IST mnataka seat cover. No. Balozi ni mimi na kuwekea seat cover na kushonea mwenyewe. Hakikisha unakuja na hela. Mambo ya sijui limu, diki ya soa za sio za mtamdanganya. Huyu baba hana uwezo wote. Mje na hela. Utakuja na limu hapa sijui wote. Hapana. So make sure mnamuungisha na mimi nitakuwa hapo hapo kwa ajili ya kukuhakikishia wewe unapata bidhaa hakika maradufu. Huduma ni nyingi Dick Sound. Kama kuna mtu ana swali tungemalizana, maana ninataka kulewa kuanzia mchana, nimelipwa hela nyingi. Clown itadondoka. Mna maswali?
Mkataba wa ubalozi wa Dick Sound ni wa muda gani?
Hapo yani ushakuwa na mkataba ambao haueleweki unaisha lini? Kwa sababu Hivi miaka 100 si ndio aliingia Tanzania na China? Wewe unajua imeisha. Unakumbuka ule mkataba wa miaka 100 Tanzania na China? Ndio mimi na Dick Sound. Yaani mimi na Dick Sound kama tuna miaka almost kusema kaanzia na mitano, let's say that. Sababu nikiambia mingi sana. Unajua mimi pia ninacheza michezo na vikoba, mimi sipendi kama nina hela kulipa lipa ovyo. Napenda kudaiwa. Kwa hiyo sijakujua nina hela, kashinda kukopa. Kwa hiyo kama mimi nina hela zangu, mkataba wangu miaka mitano. Kwa hiyo pia mitano huwezi kusema huyu Diki anataka anatoa tu pesa. Kuna hiyo miaka mitano inabidi nifanye kazi, hela yangu ingie kama inavyotakiwa kuingia kila baada ya miezi kadhaa na kila unanielewa, sijui swali lako unalimanya unanipata. Kwa hiyo mkataba wangu kuanzia miaka 5 kwenda mbele. Ni mrefu, wewe mitano midogo. Mwanangu ana miaka 5, babake sijui hata nepi ya mwisho. Chezo.
Gigi, okay sawa, labda pengine mtu anaweza anajiuliza Gigi ni amekuwa balozi wa Dick Sound.
Oh.
Dick Sound anahusika na magari. Gigi anafanya kazi gani kwa Dick Sound?
We shughuli kama niwahamishie kwenye tuinuke nini? Wewe umeona gari langu? Unajua hiyo loja ya mtu kama haya ambaye unapenda penda clip inabidi ujibiwe na vitendo eh. Guys, are you okay to Kiingereza? Is it okay to stand up together with me to go to the Cox? Waambie. Twende. Tumalize. So yani tukiongelea Dick kuanzia rim. Mimi gari yangu imekuja ikiwa na rim kubwa sana za rangi ya yellow kama mnakumbuka. Zile limu zimenisababisha matatizo makubwa sana kwenye gari kwa sababu moja inasemekana zilikuwa ni kubwa kuliko gari. Ni kama za aina ya Range, yani zilikuwa nafaa kwenye gari aina ya Range au Discover zenyewe. Hivi nikifanya hivi mnanielewa kishindo. Nikajifanya mimi nataka makubwa, huyo akaniambiaje? Hizi tairi tukuwekee, ukinunua Range tutakuwekea, lakini hapo unajidanganya, tafuta hela kununua magari makubwa. Kwa hiyo ndo tulianzia hapa, kaona kwa nini nisikupe ubalozi tu mdogo wangu kama unaweza kununua gari alafu unanunua matairi kwanza ya Range. Kwa hiyo nikupe hela ili ninatabika. Usione hivi. Yaani usione tu hiyo crown juu, inaweza kadondoka ikawa chuma ikavunjika. Lakini maisha yangu bado yanapambana. Kwa hiyo sasa hivi kwanza limu zangu kwa Tanzania, alafu limu watu wanachukulia ni kitu cha milioni 100 sijui nini. Limu, mziki, sound kwa Diki vinaanzia 300,000, 200,000, 500,000. Ni wewe na uwezo wako. Si unanielewa? Watu wameshajazwa Dick Sound sijui vitu bei, hapana, wanajazwa na jina. Mpaka mtu anakuja amchukua balozi Gigi Money. Wafikiri mimi nimemwomba milioni 100. Wewe maokoto unayajua. Wewe baba yako mdogo, wewe unaongelea tu unaambia Diki haina shida tu. Umo twende. Kwa mimi hapa kwanza kila mwezi au baada ya miezi miwili. Yaani ukikuta gari yangu ina cover city zile zile, unaruhusiwa kunitemea mate. Yaani unaruhusiwa kunitemea mate. Ukikuta mimi hapa balozi wa Dick Sound, gari yangu limu haijabadilishwa miezi mitatu minne, unaruhusiwa kunitia singi. Sasa nitie singi ndio nimeelewa, utajua kukudada. Oh, jamani wewe, swali limeisha.